Kwa upande wako sasa, VAR imekuja, wakati inazungumzwa kuja, wewe matarajio yako na fikira zako kuhusiana na VAR ilikuwa ni nini? Na mara baada ya kuwa introduced, zimeshuhudia kwenye ligi mbalimbali, mashindano mbalimbali ikifanyika pia, kile ambacho umekiona ndio picha ambayo ulikuwa nayo kwa mwanzo kabla ya kuja kwamba labda itakuja kuongeza kitu fulani na umekiona hicho kitu, ama matarajio yako kabla, wakati haijaja na baada ya kuja vimekuwa ni vitu viwili ambavyo ni tofauti?
Kwanza mimi nilitarajia itaanza msimu huu, na hayo ni matarajio ambayo binafsi nilikuwa nayo kwa sababu ya
Hapa tunazungumza kwa maana kiulimwengu kwa ujumla, kwamba wakati naanza kuzungumza haijaja na mpaka ilivyokuja, yani teknolojia kama teknolojia, yes, kwa ujumla yake ni teknolojia.
kumbe ni kwa ujumla sasa.
Unajua ilianza kuzungumzwa mapema, watu wakawa wanajiuliza itakuwaje, zikaanza kutoka videos kama unakumbuka, watu wakionyesha namna ambavyo inaweza ikawa, baadaye ikaja kwenye baadhi ya ligi zikaanza kuonekana. Kuna mafikirio tulikuwa nayo kabla haijaanza, wakati tunatajiwa kwamba kuna kitu kitakuja cha namna hii, lakini pia ilivyokuja tukaanza kushuhudia. Kwako baada ya kuona, yani picha uliyokuwa nayo kabla haijaanza na baada ya kuja, imekupa kile ambacho ulikuwa unakitarajia ama namna gani?
Nimekuelewa. Kuna vitu nilivitarajia vimekuwa kama ambavyo nilivyovitarajia, kwa maana baadhi ya maamuzi kufanyiwa marejeo ya picha na mwamuzi kwenda katika kile kitelevision kutazama tukio kwa usahihi.
Okay.
Kile kitu nilitarajia na nilikiona na kimeenda kuwa kama ambavyo nilitarajia. Lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo nilivitarajia vingekuwepo baada ya hiyo VAR kutangazwa, sasa hivi naona ni tofauti, ikiwemo utata bado umeendelea kuwa vile vile. Mimi nitarajia kwamba baada ya utambulisho wa VAR, maana si msaidizi wa mwamuzi, kusingekuwa na utata mwingine wowote baada ya hayo maamuzi, kwa sababu hapa kutokana na usaidizi wa video, na nikaamini kwamba usahihi pia wa maamuzi ungekuwa ni mkubwa, kwa sababu tayari kuna usaidizi wa kile kitelevision na maamuzi ambayo labda yatapaswa yatolewe kwa usahihi kutokana na matukio ambayo yanaendelea katika uwanja wa mpira wa miguu.
Yeah.
Kwa hiyo nilitarajia kwamba kutakuwa na usahihi wa asilimia mkubwa sana baada ya utambulisho wa video assistant referee, lakini mambo kama yamebaki kuwa yale yale.